Kauli hii ya serikali imesemwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja akiwa mkoani hapa kwenye kilele cha tamasha la kumbukizi la mashujaa wa vita vya Majimaji na utalii wa utamaduni, ambapo amesema moja ya mali kale zinazoshughulikiwa kurudishwa nchini kutoka kwa wakoloni ni fuvu la shujaa wa vita vya Majimaji Songea Mbano.
Serikali imekuwa ikipokea taarifa kuwa kuna malikale za Tanzania ambazo zilichukuliwa enzi za utawala wa kikoloni. Miongoni mwa malikale hizo ni fuvu la shujaa wetu wa Songea Mbano. Katika kutafuta na kurejesha malikale za Tanzania, serikali imeunda kamati ya kitaalamu ya kuratibu kazi ya kubaini malikale hizo, ambapo malikale hizi tunatarajia kwamba zirejeshwe zilizopo nje ya nchi ili kuandaa mpango wa kuzifanya ziwe kumbukizi. Naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa kuwa miongoni mwa malikale zilizoshughulikiwa ni pamoja na fuvu la Songea Mbano ambaye ni miongoni mwa mashujaa wetu wa vita vya Majimaji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Songea Kapenjama Ndile amesema tamasha la kumbukizi mashujaa wa vita vya Majimaji na utalii wa utamaduni linatoa fursa kwa wadau mbalimbali kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo kusini mwa Tanzania.
Shughuli hii inatoa fursa kwa wadau kushiriki kujadili, kutembelea na kuonyesha vivutio vya utalii vilivyoko kusini mwa Tanzania, hususan katika mkoa wa Ruvuma, na kuweka mikakati ya kuendeleza utalii katika mikoa ya kusini kama ulivyoona kwenye mabanda mbalimbali.
Mwenyekiti Bodi ya Makumbusho ya Taifa Dr. Oswald Masebo amesema kupitia matamasha mbalimbali ya makumbusho na utalii wa utamaduni kumekuwa na ongezeko la watumiaji wa makumbusho ya taifa, huku 90% ikiwa ni Watanzania.
Shirika limefanikiwa kuongeza idadi ya watumiaji wa makumbusho ya taifa kutoka watu 565,968 kwa mwaka 2021 kufikia watu 1,082,187 kwa mwaka jana 2022. Hili ni ongezeko la asilimia 191.2 la watumiaji wa makumbusho za taifa. Asilimia 90 ya watumiaji hawa ni Watanzania.
Kumbukizi ya kuenzi mashujaa wa vita vya Majimaji kwa mwaka huu yalikuwa na kauli mbiu isemayo makumbusho yetu urithi wetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi.